Naam, Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Kikanda na Kimataifa, Dr. Aziz Mlima amesema Tanzania haitaweka saini majadiliano ya mkataba wa Economic Partnership Agreement EPA baina ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na Umoja wa Ulaya EU yaliyopangwa kufanyika tarehe 18 mwezi huu kutokana na sababu mbalimbali. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Dr. Mlima amesema uamuzi huo umefikiwa ili kulinda maslahi ya kiuchumi ya nchi.
Position kama hii ni kulinda hali ya uchumi wa nchi zetu changa. Kama mnavyofahamu, tuna dhamira kama zilivyo nchi zingine zilizoendelea ya kuwa na uchumi wa viwanda. Sasa unapokuwa na mikataba kama hii ya Economic Partnership Agreement ambayo tunatakiwa tusaini nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa pamoja na Jumuiya ya Ulaya, ni kwamba kunakuwa na tatizo moja kwamba tunafungua milango mingi zaidi ya kiuchumi ambayo inaua fursa ya uwekezaji katika sekta ya viwanda. Maana yake ni kwamba sisi tutageuka kuwa masoko ya bidhaa za nchi za magharibi.
Pitia upya mkataba huo na utasainiwa kwa wakati muafaka.